Wapenzi waumini, khutba yetu ya leo insha Allah inazungumzia jukumu la wazazi katika kusimama wima kwenye malezi ya watoto wao. Tunajua zama tulizo nazo leo sizo zile tulizoea kwa wazazi wetu kama tulivyolelewa sisi. Tunajua hali iliyopo leo na ulimwengu ulivyo leo sivyo ulivyokuwa kabla tulivyokuwa sisi, kwani ulimwengu huu umekaribiana. Lifanywalo na mtu kwa meli kadhaa, wewe hapa ulipo linakufikia na unaliona. Basi kama wewe wapata habari za ulimwengu, watoto wetu wako karibu sana na ulimwengu huu, kwa sababu matumizi yao yako karibu zaidi kuweza kujua ulimwengu unaendelea na nini. Vyombo vinavyotumika leo, wasailul ilam, ukiangalia masimu haya yamemkusanyia kila kitu, kumwekea karibu, na 90 katika hivyo ni vile vyenye kumdhuru, si vyenye kumnufaisha. Ni wajibu kila mzazi kuchukua hatua na kukubali kuumia na kukubali kufadhaika na kukubali kuharibu raha zake kwa ajili ya kuwalinda watoto wake. Ni kawaida moyo unapata tabu katika jambo la malezi, lakini vile vile nafsi inaumia sana, mpaka tunabeba hamu nyingi na ghamu nyingi kwa ajili ya watoto wetu. Lakini hili pia lisituvunje moyo wala lisitufanye sisi tukaumia, bali kila mzazi akipata tabu kwa ajili ya mtoto wake ni sababu kufanikisha kutengeneza pepo yake, ni sababu ya kujitenga na moto, kwa sababu mumin tabu yeyote inayompata husamehewa dhambi au hunyanyuliwa daraja ya pepo yake. Tumuomba Allah tabarak wa taala atupe moyo wa kusimama na yale ambayo yanatulazimu kuyafanya. Asema Ibn al-Qayyim rahimahullah, inna min adh-dhunubi ma la yukaffiruhu illa alhammu bil aulad, kuna dhambi ambazo hakuna kitu cha kuzifuta dhambi hizi ila ni ile tabu tunayoipata na hamu tunayoibeba katika kulea watoto wetu. Hii inakupa faraja we muumini, usije ukawa ni mzazi ambao wasema wataniua, wachana nao. Ujue ukisema wachana nao, umeachana na pepo yako, umejibakisha kwenye moto wako. Kinachotakikana kwa muumini ni kwamba aamini kwamba mimi kila nikitoa juhudi katika kupambana na watoto wangu kuwalekeza pazuri, basi mimi ndiyo nimepata kufaulu kwa kuipata janna ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu imma ni sababu ya kufutiwa dhambi, na kama huna dhambi ni sababu ya kunyanyuliwa juu daraja yako ya pepo. Kuna wazazi leo nyumba zao zinawaka moto, hawana taimu ya kukaa nyumbani. Heri akakae maskani masaa ili hataki kero la nyumbani. Huyu ni mzazi asiyejitambua. Wewe kama huna wakati na mtoto wako, unaona dhiki kuwa karibu na watoto wako na familia yako, basi jua watoto hawa kuna mwingine ambaye ni adui yao, anatafuta fursa ya kuwapata watoto hawa awe karibu nao. Mwangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anavyotufundisha malezi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atuonyesha mtoto mchanga, mwanawe wa mwisho Ibrahim. Wakati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipopata mtoto huyu Ibrahim, na Ibrahim mamake ni Mariatul Qibtiya. Maria ni katika mke wa Mtume alokuwa akikaa kando na wake wengine. Wake wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumba zao ilikuwa imezunguka msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni jirani ya msikiti, isipokuwa Mariatul Qibtiya nyumba yake ilikuwa Quba. Wale wameenda kuzuru Madina wanajua tofauti ya Quba na Masjidun Nabawi ni kilomita ngapi? Ni zaidi ya kilomita 5. Sasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Amemjengea Maria kule Kuba. Nimefurahishwa na msomi mmoja wa Kiislamu kuizungumza sira, masomo tunaofaidika na sira na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema, mbona nyumba ya Maria haikujengwa pamoja na Hafsa na Aisha na wake wengine wote wa Mtume, imejengwa kando? Asema Mariatul Qibtiya ni mwanamke aloletewa zawadi na mfalme wa Misri, alikuwa kijakazi cha mfalme wa Misri. Huyu mfalme wa Misri alikuwa Firauna, huyu alikuwa akiishi kwenye nchi yake sehemu mzuri kwenye River Nile, kasri yake iko kando kando ya River Nile. Sasa miti rangi ya kijani kwa sababu ni sehemu yenye maji. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa ana mke huyu Mariatul Qibtiya, akijua atoka kwenye mazingira yale ya Greenland, alimjengea Maria kule Kuba kwa sababu ndio sehemu ya Madina iliyokuwa na mitende mingi, ndio ardhi ambayo ni Greenland. Hapa kuna somo vijana, angalia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa na tabia njema. Maisha yake yote yalikuwa ni somo la tabia njema, na ndiyo Allah akampa sifa hii, wa innaka la ala khuluqin adhim. Huyu amezoea kuishi sehemu ya kijani, kwa hivyo amekuja huku kwenye jangwa, lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamtafutia sehemu ya kijani ili kusiwe na mabadiliko ya moja kwa moja, aweze kukopu kirahisi kuishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala habibikum. Ni kuchunga hisia za mwingine kiasi gani alizokuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaifa kana yurai mashair al-akharin. Mwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akitunga hisia za wengine kiasi mpaka mandhari anayotoka mke huyu amwekea mandhari kidogo ifanane, ili yule mke aweze kutaanasi, awe na furaha. Jiulize wewe unaikwenda kuoa binti ya mtu ambao amezoea babake baada lishai tayari wanalala, alafu wewe wamfungia mpaka saa 7 usiku, eti umeenda kuangalia Premier, sijui umeenda kuangalia sijui nini hizo mipira. Saa 7 za usiku ndio waja kumfungulia, wamwambia kuna shida gani? Na funguo yangu, we lala tu. Huyo hakuzoea kubishiwa saa 7 za usiku jamani, wamkera. Na umejua maana wailun lilmutaffifin. Nini maana ya wailun lilmutaffifin? Wanavioni leo watuambie watafsiri. Almutaffifin ni yule mwenye kumpunguzia mtu, kumdhulumu mtu kiasi mwenyewe asishtuke. Ni dhulma ndogo ambayo itakuwa sawa ya kimaneno, sawa ya kivitendo, sawa ya kipimo, yani kiasi mwenyewe hawezi kushtuka hapa ame. Hiyo ndio mutaffifin maana yake. Sio katika kupima tu kwamba ukipima unapunguza kidogo, hapana. Hata katika zile haki zake mtu utakapomnyima kwa kiasi kidogo, tayari umeingia kwenye wailun lilmutaffifin. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hivi ndivyo alivyomfanyia Maria, akamweka sehemu kidogo, yale mandhari yanamvutia. Wewe unapokuja na maisha ambayo ni nje ya Uislamu, ameingia kwako hakuna ila harufu ya udi, lakini umemchukua akiingia pambana na moshi wa masigara katika rumu yako, wewe ukumbuke hukuelewa wailul lilmutaffifin, unamdhulumu huyu. Lazima ulinde. Muumini wa kweli ni yule anayelinda hisia za mwingine. Sasa naonyesha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kimalezi. Rasulullah yuko ndani ya msikiti wake Masjidun Nabawi, anafundisha masahaba zake, na kuna wakati anatoka anatembea kwa miguu mpaka wanafika Kuba kwenda kumchukua mtoto wake mchanga Ibrahim. Anambusu, anasimama naye kidogo, anamregesha, anakuja kufanya kazi yake.
Malezi yanapoanzia, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atoka kilomita 5 na kuja kumbusu mwanawe tu. Wewe hata ukiingia pale unapoingia, watoto wakikukaribia, kaleleni bwana, tunachoka. Kazi yenu nini bwana? Nyinyi hamna kazi yoyote bwana, kazi ni hawa watoto bwana. Wewe huna time na wana. Rasulullah atembea kilomita 5 enda kumbusu mwanawe, arudi aendelea na shughuli zake. Rasul alokuwa na juhudi na kazi kubwa, Allah amwambia inna laka fi nahari sabhan tawila, wewe una mzunguko mkubwa mchana, lakini pamoja na hivyo yuwamenya yuwatoa time kidogo kwenda kumshahudia mwanawe mchanga. Subhanallah, ni wangapi twapeleka watoto wetu mashuleni tamu mzima humjui, hujawenda miezi 3 uko shule hujamshuhudia. Yule aliyoko kule si wewe, hana mapenzi kama yako, hana tabia kama zako, hana dini kama yako. Unamwachia mwanao miezi 3 bila kwenda kumjulia hata hali. Wakaitwa wazazi, waambia mama, nenda bwana wewe, mimi mna kazi gani bwana? Hawaendi wazazi wetu mashule. Na huyu ni mtu mkubwa ambaye yuko kwenye umri wa miaka ya hatari, yuko katika umri ule ambao sasa ni hatari katika maisha yake, na wewe huna habari naye. Mtume sallallahu alaihi wasallam enda kumjulia mtoto wake mchanga, hamalizi mchana ila akamjulie, arudi angalia shughuli zake. Ni swali muhimu tujiulize. Mara nyingi tunapoona kwamba kuna makosa yanapatikana kwa watoto wetu, kabla hatujenda huko tujiulize sisi tumefanya nini katika wajibu wetu. Tuna mengi ambayo ni taksir tunazozifanya kwa watoto wetu, na ndiyo jibu linakuja watoto hawa kinyume. Sisemi kwamba eti mtoto hawezi kupotea kama wewe mwema, hapana, lakini atapotea kwa mtihani wa Allah kukupa wewe, lakini haitokuwa ni kawaida. Wewe unafanya wajibu wako kama walivyokuwa wakisema salafu sale, kumwambia ya Allah, mimi ninafanya ninachoweza katika wajibu wangu kwa kumfundisha adabu, lakini wewe Mola, innaka tahdi man, mambo ya kuongoza ni yako, adabu ni yangu, nimemfunza, lakini wewe ndiye mwenye kumwongoza. Allahumma hdi auladi. Hivi ndivyo inavyotakikana. Jamani, tukumbuke kwamba maisha tulionayo leo ni sisi yanatuweka mbali na watoto wetu. Shughuli ambazo tumezijipangia, huna time ya siku moja. Pengine kuna mzazi na mwanawe hawaonani. Ndio wasema kuna mwalimu mmoja wa shule ya chekechea, nursery school, aliyomwambia watoto kila mtoto achore wazazi wake. Basi kuna mmoja akamchora mamake sura zake alivyo mzima, mwingine alipomchora baba akamchora mpaka kwenye shingo, basi hakuna kichwa. Mwalimu akamuuliza, mbona mama umemchora sura zake huyu hakuna kichwa hakuna sura? Akamwambia simuoni. Sasa nitamchora vipi na mimi simuoni? Mimi nikiingia hayuko, mimi nikitoka yeye amelala, basi twapishana, simuoni, nitamchora vipi? Sijui sura zake zilivyo. Lakini mwalimu alikuwa na hikma, akamwambia, mwanangu, huyu baba sababu humuoni ni kwa ajili ataka wewe usidaiwe fees shule, ni kwa ajili usiende njaa na njaa skuli, ni kwa ajili uvae viatu. Hizi mbio ni kwa ajili ya kukufanya wewe uishi vizuri. Ana humuoni kwa ajili ya kukutafutia wewe. Je, mwalimu huyu yuko leo kwenye shule zetu? Yupo? Ni mwalimu gani mwenye taimu hiyo? Mwalimu katika Uislamu amekuja kwa maana ya murabbi. Wanasema kun murabbiyan kabla an takuna muallima, kabla hujakuwa mwalimu msomi, jitambue kwamba wewe ni mlezi. Leo walimu tulionao ni wasomi, si walezi. Walimu tulionao ni ummal muwadhafin, ni wafanyikazi, si walezi. Sasa Hawa ndiyo taksiri iliyoko kwa walimu. Na wewe mzazi ukiwa na taksiri zako, huna time na mtoto wako, hatari itarajie. Wapenzi waumini, tuna dharura sana kuliangalia jambo hili, kwa sababu wema wako unaweza kukatizwa na matatizo ya mtoto wako. Allah tabarak wa taala katika Qur'ani kuna aya sema, waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamisheni wao wana maswali ya kujibu. Baadhi ya mufassirina wamefasiri kwamba ni mtoto mzazi ambaye atapewa bitaka, ashapewa yani shahada yake, kitambulisho chake cha kuingia janna moja kwa moja, lakini nyuma aje mtoto wake alokuwa na maadili mabaya, aliokuwa katika hali mbaya kiucha Mungu. Mtoto yule katika kuambiwa makosa yake, kusomewa kitabu chake, atasema lakini jamani, haya ninayoyasoma si kwa ajili yangu, wazazi wangu walikuwa hawanifunzi haya, hawana taimu na mimi kunilekeza. Kwa ajili hii nimeyafanya, si kwa ajili yangu, ni mafunzo leo na umuhimu wa hili, na ndiyo mimi nikaishi hivi nilivyoishi. Ataambiwa waqifuhum, msimamishe huyo, stop. Jamaa furaha enda peponi, ambia ngoja, kuna kesi ya pili wataka uijibu kuhusu wewe ya mwanao. Hatari ni hatari kubwa kama wewe utakubali katika maisha haya uwe unaweza kuyafanya makubwa zaidi, gharama kubwa, lakini ushindwe jambo la mazoea katika nyumba yako, huzoeleki. Dharura kila mzazi ajiulize swali, mimi naheshimiwa nyumbani? Wengi watasema ndio. Swali la pili, mimi napendeza nyumbani? Haya maswali mawili ni muhimu. Kama watoto wanavyotaka wakuheshimu, lazimisha katika maisha yako kuishi maisha ambayo watoto wako watakupenda, kwa sababu wakikupenda watakuiga. Wasipokupenda hawawezi kukuiga, watamwiga mwingine wampendaye. Na alivyo almar'u ma'a man ahab, wakati wote mtu anakuwa na yule anayempenda. Haya ndiyo malezi yanayohitajika katika maisha yetu. Qur'ani tukufu imetukusanyia mengi kuhusu malezi na ikatuonyesha kwamba dharura kubwa kwa mzazi ajitahidi kufanya kila sababu ili Allah tabarak wa taala aweze kuwaongoza watoto wake. Na ndio utakuta wema waliotangulia walikuwa wakipata mtoto ana taksiri, huzidisha katika ibada, akaleta istighfari kwa wingi, akatoa sadaka, kwa sababu ajua hii ni kasoro. Ikiwa mwanangu atakuwa kinyume na ninavyotaka, mimi sina raha duniani. Uwe na mali kiasi gani, lakini mtoto wako awe kinyume na wewe. Milionia, mtoto wako gei, la qaddar Allah, Allah sijalie, una raha wewe? Utakuwa na raha kweli? Jitoto lako jihanithi, wewe utakuwa na raha gani hapa duniani? Lazima tukaze mishipi, tukaze kamba zetu, tukaze mikanda yetu, kwa sababu ulimwengu umekalia vibaya zaidi, hasa upande wa watoto. Ndiyo kila leo utasikia mara kuna jambo hili baya, mara kuna jambo hili, mara kuna hivi, kuna hivi. Yote ni kutafuta picha ili iweze kuigizwa, na wenye kuiga picha hizi ni watoto wetu. Allahu tabaraka wa taala, mmoja katika wema akasema, in wajadtum min abnaikum ma yut'ibukum faakthiru min alistighfar, mukipata kwa watoto wenu mambo yanawapa dhiki, mtoto hako vile ulivyo, basi kithirisha kuleta istighfar. Mwingine asema faakthiru sadaqat, kithirisheni kutoa sadaka ili muwe na karibu na Mola wenu, muweze kumwomba awaongoze watoto wetu. Allahumma hdina wahdi auladana wa aulada almuslimin. Msingi wa kwanza katika malezi ya watoto wetu, baada ya kuwa tuko nao na usumbufu ulioko ulimwenguni leo, Ni kukithirisha kuwaombea dua watoto wetu. Tukithirisheni sana kwanza allujuu ila Allah, kumtegemea Allah tabaraka wa taala, wal ilhah, na kulia sana katika jambo hili la watoto, kwa sababu nguvu inayotumika kuharibu watoto ni kubwa sana hivi leo. Tunajua ndani ya Qur'ani tumeambiwa manabii wa Allah tabaraka wa taala walikithirisha kuombea dua. Zakaria amwambia Mola wake, wa aslih li fi dhurriyati, e Mola nisilihishie, warekebishe, wafanye wazuri familia yangu. Dhurriyati, si wanangu, wana wajukuu, nani, nataka familia yangu iwe mzuri. Huyu ni mtume ambaye ana malezi mazuri, lakini alia na Mola wake akimwambia wa aslih li fi dhurriyati. Ukimwangalia Imraatu Imran alipompata mtoto na mtoto ni wa kike, amwambia wa inni uidhuha bika wa dhurriyataha minashaitani rajim. E Mola, namlinda hu mtoto na kuweka wewe ndiye mlinzi wake, yeye na wanawe na familia yake atakayoipata, umlinde na shetani aliye mwovu. Hawa ni wema waliotangulia, na haya ni maneno ndani ya Qur'an. Bali Allah tabarak wa taala azungumza na Ibadur Rahman akisema, wanasema walladhina yaqulun rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. E Mola, tupe sisi kwa wake zetu na vizazi vyetu, watoto wetu, furaha ya macho yetu. Kwa maana tujalie watoto wetu kila tunapowaona tunafurahi. Ina maana awe mtoto mzuri. Hivi mtoto akiwa mbaya, ukimuona utalia au utafurahi? Utakuwa unahuzunika. Omba Allah amfanye mwana mwema, ili kila unapoona muona usikie raha. Lakini angalia Nabii Allah Ibrahim, ndiye nabii alosimama kidete katika kulisimamisha jambo la swala, mpaka akaenda kuwaweka familia yake sehemu ambayo haishi mtu, haina chakula. Lakini pamoja kwa yeye lengo rabbana liyuqimu sala, rabbi inni askantu min dhurriyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram, kwa maana nimeiweka familia yangu kwenye sehemu jangwa ambalo haina mti, kwa maana hakuna sababu za chakula, lakini rabbana liyuqimu as-sala, lengo ili wasimamishe swala. Ibrahimu huyu aloijenga Alkaba, mwangalie katika dua yake asema rabbi ij'alni muqima salati wa min dhurriyati, e Mola nijalie mimi ni katika wenye kusimamisha swala, mimi na dhuria yangu na familia yangu. Ikiwa Nabii Allah Ibrahim ambaye Allah anamsifu inna Ibrahima kana umma, anamsifu kwamba ni umma wote, ni kiongozi, lakini aomba dua Allah awafanye wema wanawe wasimamishe swala. Mimi na wewe dua haitakikani ipotee katika ndimi zetu kuwaombea watoto wetu. Lakini pia Nabii Allah Ibrahim wakati aijenga Alkaba na mwanawe, amwambie Allah tabaraka wa taala, rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina, amwambia Mola wake, tujalie mimi na huyu mwanangu ni katika Waislamu wa kweli, na sisi tu na katika kizazi chetu wafanye watu wetu wawe ni waumini wa kweli. Hizi ni dua zinazoombwa. Anayeomba hii dua hii ni nabii alovuka mtihani, ambaye Allah alimwambia aslim, qala aslamtu lirabbil alamin, lakini aomba dua rabbana waj'alna muslimaini lak. Nabii Allah Ibrahim amuomba Mola wake akimwambia rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, e Mola nipe kutoka kwako familia iliyo mzuri, lakini pia na kuwalinda na shari. Amwambia Mola wake wajnubni wa baniya an na'budal Asnam, nitenge mimi na watu wangu kuwa na ibada za ushirikina. Hizi aya zote tulizozisoma bila shaka zinafahamisha na kutuonyesha kwamba kuna dharura sana katika maisha yetu kuwaombea watoto wetu dua. Hili ni la kwanza, ni jambo likariri kila mara. Watu leo wengi hamu yao ni kwamba ni kuomba mali, uchumi mbaya. Lakini jamani, uwe na mali uwe na watoto waharibifu, huna raha na mali yako, huna raha na mali yako, huwezi kufaidi na chochote katika maisha yako pindi akiwa mtoto wako atakuwa mbaya. Na ndio utakuta Nabii Allah Zakaria wakati amezeeka amwambia Mola wake, wahana alazmu washtaala arrasu shaiba walam aku biduaika rabbi shaqiya. Kitu alicholilia kwa uzee wake hakutamani chochote kingine. Amwambia habli min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ahli Yaqub waj'alhu rabbi radiya. Aomba mtoto mwema atakayemrithi yeye na kuirithi ile familia yake, na awe ni mtoto mwenye kuridhika na kuridhiwa na Allah tabaraka wa taala. Jambo hili la malezi utalikuta lina muhimu kwa sababu ni jambo hatari, na ndio utakuta Qur'ani ikakariri sana dua hizi za manabii. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wajukuu zake wadogo wameamka asubuhi, kabla kutoka nje, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimshika Hasan na Hussein, alafu akisema maneno haya, uidhukuma bikalimati llahi tammat min kulli shaytanin wahama wa min kulli ainin lamma, na walinda nyinyi kwa maneno na waweka kwenye ulinzi wa maneno ya Allah yaliyotimia, kama anawafanyia ruqya yote Qurani mzima. Kuwalinda na nini? Min kulli shaitan, na kila shaitani wa kibinadamu wa kijini asiweze kuwashawishi sisi. Watoto wetu wakitoka waambia bye bye, hakuna uidhukuma, eh? Hakuna uidhuki au uidhukum, eh? Huna habari nao bye, eh? Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad. Fikiria nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyumba ambayo imekuwa hali ya juu, amesifiwa kwa tabia yake njema, lakini pia anahadhari shetani asimharibie wanawe. Mimi na wewe tuna haki kubwa ya kujua kwamba tuna dharura ya kuwalinda watoto wetu na kila shari za ulimwengu. Namuomba Allah tabarak wa taala biasmaihi lhusna wa sifatihi lulya an yahdiyana wa yahdi auladana almuslimin. Allahumma ruddana wa ruddahum ilayka raddan jamila. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. اتقوا الله عباد الله فإن الله مع المتقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال تعالى: ولم يزل قائلا عليما وآمرا حكيما وتشريفا لقدر المصطفى صلى الله عليه وسلم وتعظيما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، ونسألك اللهم أن ترضى عن خلفاء الرسول الأربعة وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم ارفع المقت والغضب عنا، اللهم ارفع المقت والغضب عنا، اللهم ارفع المقت والغضب عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، وأصلح فساد قلوبنا، واشف بقدرتك أمراضنا وأمراض المسلمين، وارحم برحمتك أمواتنا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير فاتنين. آمين. فيا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.